Teremka. Kumbe wewe unatuletea ndawazimu wewe.
Atoka nje.
Hebu fanili. Ngoja sasa wewe.
Kaa chini. Wewe nyinyi mnamfahamu? Wewe kwenu wapi?
Kwenu wapi?
Hapa.
Mbona hawakufahamu?
Ulizeni wakubwa hapo jirani.
Wakubwa gani? Dada njoo.
Samahani kidogo tuna shida, naomba tusaidie, njoo mara moja.
Anaitwa Bibi Abdalla.
Huyo dada hakujui.
Huyo atatusaidia, hao wote watatusaidia sisi kama wewe kwenu. Haiwezekani hata jirani mmoja sikujue mpumbavu wewe.
Mama njoo tusaidie. Samahani tunakuomba. Wewe umesema hapo unakaa wewe.
Njoo mtoto, njoo mara moja tusaidie.
Wewe umesema unakaa hapa, wewe umelala kwa bibi. Hebu njoo dada utusaidie jambo.
Jambo kijana. Sogea.
Msiogope, sisi tuna shida tu.
Umjui. Humu ndani anakaa nani?
Anakaa
Bibi gani?
Yupo bibi Ndasi.
Bindasi.
Huyu amumfahamu?
Bindasi ndo nani?
Bibi yangu.
Bibi yako, mama yako tunamtaka yuko wapi?
Mama yako
Huyu mnamfahamu?
Mama yupo Mtendeni.
Hapo utaambia tunakuja. Hapo utaambia tunakuja kwa nani?
Wewe umesema tunakaa kwa nani hapa?
Utaambia tunakuja kwa nani?
Ngoja kwanza, ngoja
Utaambia tunakuja kwa nani?
Ah, kaka maji vipi bwana?
Utaambia tunakuja kwa nani?
Sasa kwa mama yako wewe.
Utaambia tunakuja
Unakaa kwa nani?
Eh?
Utaambia tunakuja kwa nani?
Tunakuja kwa mama yako wewe.
Huyu ni mwizi.
Wewe jambazi sugweti.
Utaambia tunakuja kwa nani? Shika baba.
Panda kwenye
Lakini sasa cha ajabu watu wote hawamfahamu.
Hawamfahamu.
Hawamfahamu. Hebu zunguka.
Mjukuu wa Bibi Mwina, wewe umefanya nini?
Anatumia mwamvuli wa Waislamu kuwatapeli watu kwa kuwachangisha hela za madrasa hewa.
Kwa hiyo huyu ni mwizi. Kwa kweli sawa, huyu Ibrahim wewe kweli kwa bibi yake.
Mama yake yuko wapi?
Sasa kamtaja na mwingine huyo hapo nyuma. Kamtaja mwingine huyo hapo tumemkamata naye.
Yuko nyuma
huyo hapo, hebu mtazameni.
Huyu huku nyuma.
Nani naye huyu?
Nani mnamfahamu?
Shamjua. Wamemkamatia Ipuli. Anachangisha hela.
Wote wizi.
Kwani huyu nyinyi mnamjua hapa?
Mama yake yuko wapi?
Asante mama.
Ibrahim ndo anakaa?
Mimi ndo mama.
Anakaa hapa.
Anaishi hapa, anaishi kule kwake.
Wapi kwake?
Panga huko juu.
Maeneo gani?
Hapo tu katikati.
Karibu na msikiti huko juu.
Alikopanga ni wapi?
Alikusalama.
Huko juu karibu na msikiti.
Ibrahim anafanya kazi gani?
Ibu kama Ibu. Kwa hapa hii ni nyumba ya kwangu mimi ya kaka yangu mdogo wangu ambaye yupo Nzega. Nilikuwa na mikopo bati nikanunua, nikaja nikaondoka kutokana tu na maisha. Nilikuwa nimeenda zangu Sikonge nimekaa tangu nimerudi sasa na miezi 5 na nimerudi kwa ajili ya kitoto kidogo kidogo tu kipo hapa kinahitaji kusoma. Umeona? Kwa hiyo kifuatacho niliporudi mimi kaka yangu akawa amesema nichukue mlango nigonge. Mimi niko shambani, nimetoka shamba sasa hivi.
Ibrahim anafanya kazi gani?
Mimi baba namuonaga tu Ibu kama Ibu anaingia anatoka anaingia anatoka, simfuatilii kwa sababu mimi najishindia shamba.
Anaemeaga.
Hapa nyumbani. Naona mimi naemea mimi kama mimi na hata majirani
Ibu ana kwake.
Ana kwake.
Ana yeye ana maisha yake.
Ana mke na watoto.
Ana mke wala mtoto.
Ila amepanga.
Ndio.
Sehemu gani?
Amepanga Sehemu gani?
hapa tu katikati.
Kwake.
Ingia kwenye hiyo gari. Twende ukatuonyeshe kwake.
Ngoja basi nimkabidhi huyu jamaa nanili.
Mpe tu dada huyu hapo.
Subiri blaza, subiri.
Mpe tu Sale.
Wewe kuwa na amani.
Usihofie. Wewe usihofu.
Usiwe na hofu. Ibrahim tunaye mo.
Ibrahim tunaye.
Mwenzie anaitwa Suleimani. Wanapita mtaani wanachangisha fedha kwa watu wakisingizia wana madrasa.
Hizo taarifa sisi tumezipata, nimesikia Ipuli kule.
Aha, basi.
Na mimi nimetoka hapa nienda mpaka Ipuli. Sababu mimi naumwa. Umeona? Mimi nasema naumwa, nimeenda mpaka Ipuli kule, nimefika kule Ipuli nikakosa. Ikabidi nirudi, dada akaniambia rudi. Ikabidi nirudi yeye. Muone. Ola Sule. Eh?
Safi. Nani panda huko?
Wewe utakunywa maji baadaye. Wewe unakunywa maji saa hizi. Wewe si unaenda kukaa kule. Wewe kapande gari. Atakunywa baadaye maji, wewe kapande gari.
Yaani wewe Ibu wewe. Mungu wangu mtoto wangu wewe.
Nilikuwa afe.
Ibu baba.
Ningechukua maiti leo.
Maskini Ibu. Mbona unaniweka maisha ya majaribu mtoto wangu? Ibu nije nife mimi na pressure najitokea shamba mbio kiasi hiki mimi kweli? Haya bwana, nashukuru mashe wangu.
Twendeni kwake Ibra huyu.
Huyu anamfahamu anasema.
Huyo mwingine anakaa Kiloleni.
Anafanya shughuli gani?
Baba Musa.
Namuonaga kazi yake naye ndio hiyo hiyo.
Umeona?
Huyo Baba Musa.
Hata kule wamethibitisha hilo.
Umesikia wewe?
Anakaa Kiloleni akaja akapanga hapo baadaye akahamia Ikinwa. Ndio kazi yake hiyo hiyo.
Nipo Mtendeni hapa.
Maisha tu ya mama ana shida, ana hali
Mama saizi
Sasa mbona mama anathibitisha wewe uende yake?
Tumeenda mpaka kwa bibi yake.
Wewe ni mlevi.
Hayupo.
Unakunywa pombe wewe.
Ibu bwana tafezia majumbani mwanangu.
Yaani sasa mama ndio nimempigia
Yaani wewe swala zima nenda kakae uongee na mashehe uombe samani.
Yani mama ngoja Mama ngoja Huyu binafsi alishamkamata.
Nilishamkanya huyu asikii huyu. Huyu asikii.
Ibu alishakamata Malolo.
Huyu alishamkamata.
Yaani tunamkamata huyu anatukimbia.
Ndani kwa sababu hii fedhea haibu.
Huyu. Unamwona huyu anavyosikitika? Unamwona huyu anavyoongea? Unadhani wao hawana uchungu?
Wana uchungu naye.
Wewe una uchungu wa uzazi, hawa wana uchungu wa kudhalilishwa.
Wa undugu.
Kikubwa yumo ndani mama mule hawaui, mwache akakae.
Sio vizuri.
Apumzike.
Anachokifanya Ibu anakosea.
Ongezeni mpike. Mnataka hapo ndani.
Unaona vizuri?
Ongezeni mpike.
Yaani kama kupumzika ndugu yangu.
Unataka kusemaje?
Kaa upumzike.
Na wewe nani?
Sema yeye mpe nani li?
Njoo wewe.
Masai,
mama msikie.
Ah, wewe umesema mwita mama, ulikuwa unasemaje? Unataka kumwomba mama msamaha?
Na huyu nani wako?
Ongea.
Wewe mama.
Huyu binti.
Ah, huyu ni jirani tu anaishi hapo.
Pole.
Basi sawa, ngoja twende. Nani wewe panda kwenye ile gari ile nilikuza pale.
Niende.
Mama
Nani? Mama usiende kokote, kaa nyumbani pumzika.
Usijihusishe mambo yote kuhusu.
Hatutokuwa na huruma.
Amekusanya
Yaani kama ni ndani.
Isipokuwa tunachokifanya
Amekusanya kwa leo shilingi 90,000. Tunataka 90 kwanza zipatikane.
Tunaenda kwanza kuchukua
Karatasi ya mchango.
Tunaenda kuchukua yale, tunaenda kuchukua vile vitu.
Umeona
Yeye sikasema hivi anawatolea watu nani sadaka.
Yaani haya madokumenti hata sisi ofisini kwetu hatuna. Haya vitabu Vitabu vyote vya dini anavyo huyu.
Ndio anatembea nayo Ibra.
Hii shekhe tukipiga hesabu hapa kuna 90 na kitu laki
Na bado fomu zingine hizi hapa.
Laki kasoro Sasa na maana huu mzigo wewe huna mama hujakufikia.
zote zimejaa hizi. Na bado karatasi zingine anazo nyumbani kwake.
Lakini pia tunataka Waislamu wengine na wananchi wajue kwamba hawa wanaotembea na hivi kuna nembo huwa zipo. Kuna nembo ya BAKWATA, lakini kuna muhuri.
Alafu ng'ambo hawanani kule ng'ambo ameshapigwa sana.
Hao wameshapigwa sana. Sasa sisi hatuwezi
Huyu binafsi alishamkamata Ibra huyu bwana mkubwa. Miezi kama mingapi iliyopita kule.
Anatumia nembo ya shehe wa mkoa.
Shehe wa mkoa.
Haya, huyu akamkamata akamwambia acha. Sio umeelewa vizuri?
Nasikia.
Aha, sasa leo kakamatwa na wengine tena.
Alafu yuko mahala salama kwa sababu mbali na si uongozi pia ni viongozi wa serikali pia.
Sisi ni viongozi wa upande wa jumuiya ya dini ya Kiislamu, lakini pia ni viongozi wa serikali. Kwa hiyo yuko mikono
Maji twende. Mama yuko nyuma.
Humo ndio chumbani kwake. Ana sofa bwana.
Sasa wewe hela ndio tunachangisha hizi. Ingia humo kwako. Ingia. Hela zote tunachangisha, una nini?
Anainua na vyuma.
Dokumenti zingine zio ukimaliza kuchangisha unapeleka wapi?
Na msuli anao.
Huyu kijana hatari, ananyonywa na vyuma. Huyu msela kweli. Na hii
Amesema mdogo wako.
Eh?
Amesema mdogo wako.
Mdogo wako yuko?
Umu unaweka nini?
Yuko masomo.
Wewe. Umu kuna nini?
Hamna kitu.
Hebu usachini.
Mbona huyu mdogo wako unamuona huyu mdogo wako. Huyu ndo angefanya tungestaajabu.
Kuna kwenye nguo huko hamna kitu.
Anakunywa na pombe.
Anakunywa na vodka.
Ndio maana akipata hela afu angalia Qur'an anapozichezea. Hebu ziweke vizuri.
Na yote ambaye kina mama mnamjua. Ina maana wewe tofauti na hii kazi mnaoifanya ya kuchangisha watu, Usiku mna kazi zingine mnazofanya?
Hapana, mimi kiukweli hata tufike tumuulize pale nyumbani. Sina kazi nyingine mimi. Mimi kazi yangu mimi ni na nini, ni kibarua tu sasa hivi.
Kwa nini?
Kibarua tu ya ujenzi tu aga najishughulisha kwenye kujenga basi.
Hii kazi ya kuchangisha pesa kwa ajili ya madrasa ambazo ni madrasa hewa, wewe umeanza lini?
Kiukweli kazi mimi nimeanza nipotoka kijijini kwa mama.
Mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka juzi, mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Nikaanza kuchangisha changisha kidogo, nikaondoka tena nikaitwa nyumbani, mke wangu alikuwa na mimba. Nikaenda. Kufika kule nikambewa mke wangu, nikaja naye ndio ikanipata hiyo tatizo. Nilipopata hiyo tatizo hilo ndio nikaiacha hiyo kazi. Umeona?
Baada ya kupigwa. Kwa hiyo usingepigwa mpaka leo ungekuwa kazini.
Hapana faza, hapana.
Haya.
Ana nini hapo mbele?
Ana sweta.
Ah, unaona sasa? Kwa hiyo hii kanzu huwa anaivalia pembeni.
Baadaye yes.
Anatoka huko kavai.
Akifika sehemu anavaa kanzu.
Anavaa kanzu.
Alafu unafanya mazoezi ya vyuma. Wewe unafanya mazoezi.
Haya, kaa chini sasa.
Ili uwe bouncer au kumbia unatembea na mswaki.
Sasa Kwa nini ulimtaja huyu?
Kuna kipindi niko naye.
Kipindi gani?
Miaka gani?
Lini? Yaani mara yako ya mwisho wewe kukutana na huyu bwana kufanya hii kazi ilikuwa lini?
Kama mwaka jana.
Mwaka jana? Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa katikati.
Mwezi wa katikati. Shehe, ulisema mwisho wako lini?
Faza.
Yes.
Mwisho wangu mimi ni mwaka juzi. Ndio nimepigwa mimi nani?
Mwaka juzi. Huyu ni kufanyia upekuzi huyu. Sasa amedanganya. Amesema mwaka juzi Januari 2022.
Naona mke wake?
Ulikwambia kuna daftari.
Mke wake anaona mke wake.
Wewe si tuambia una daftari wewe. Kwa nini mbona sio daftari sasa hivi?
Mambo sio na pressure. Kuwa na amani.
Pole.
Jamani twendeni.
Sisi tunakwenda.
Tutaleta hoja zingine za tofauti.
Nendeni jamani.
Wewe hapo mkaa, chuma hapo, chuma hapo, chuma hapo chini. Hapo chini. Ah, ndio chuma hapo. Hapa, chuma hapa, chuma hapa. Baba achukue baba. Haya ndo matapeli wetu hapa.
Chumaeni.
Chuchumaa chini.
Hayo maana kuchuma.
Oh, na sasa kazi yetu tumeikamilisha. Tunaweza mkamaliza nao. Yes. Hao bwana sisi walipita.
Kwa jina naitwa Selemani Musa Kivulalo.
Unataja kosa lako.
Nakaa Kiloleni jana. Nimekamatwa kwa kosa la utapeli.
Sawa. Wa nini?
Kwa kuchangisha.
Mchango gani?
Madarasa hewa.
Ujenzi hewa.
Ujenzi hewa.
Wa madrasa.
Wa madrasa
Unawatapeli Waislamu.
Unacheka au unaumia?
Sicheki mzee wangu, naumia.
Unaumia nini?
Wanaitwa Selemani Musa.
Kamba imenibana sana.
Kwa hiyo wewe, unasemaje sasa kuhusu hili unalolifanya?
Legeze kamba.
Unawaambiaje Waislamu? Una mke? Una wake wangapi?
Na mke mmoja na mtoto.
Legeze kamba
Mke mmoja?
Hajafanya chochote hiyo kamba. Kamba sema tu mfungue tu.
Mke mmoja na watoto wawili.
Eh.
Wafunguliwe ni kamba? Hamna. Acha shekhe.
Huyo kakaa vibaya bwana.
Kwanza mmenani sana kamba. Yaani
basi tuendelee. Endelea.
Kivalo mmempata.
Umeanza kutapeli tangu lini? Anza kusema umeanza kutapeli tangu lini?
Amejua pia.
Anasema kasafiri. Huyu ndio mwanae.
Tuambie bwana.
Umri wako Selemani Musa Kivalo?
Na miaka 24.
Miaka 24. Unakaa wapi?
Kiloleni.
Mtaa gani?
Ghana.
Ghana. Simu yako, namba zako za simu?
Anayo mzee wangu sijajua aliyenipa.
Nimeacha kabisa.
Namba sija.
Yeye akasema tu nimeacha. Yaani yeye analalamika nimeacha. Wote mmeacha. Sasa mmeacha nini?
Mnatufuatilia hata kwa nyumbani watawaambia.
Wewe ungekuwa umeacha wewe, huyu mdogo wako ungeungana naye.
Kesho kama Mungu akisaidia naenda kuchukua na fomu.
Ah, wewe anza kutaja majina yako kamili, sema mimi fulani fulani kama alivyokuwa anaeleza mwenzako.
Huyu mwenzako huyu mdogo wako anafanya kazi.
Tazama kamera huko.
Ibrahim Halid.
Ongeza sauti.
Ibrahim Halid Kimasi.
Nani?
Ibrahim Halid Kimasi.
Ehe.
Unakaa wapi?
Nakaa Mtendeni.
Kimasi. Umri wako?
Umri wangu na miaka 22.
Ongeze kamba.
Hamna kamba hapo.
Achana naye.
Kambia kama.
Mimi nawaambia hamna kamba. Kwanza kwa vile mnaona kazi kwa mnawachekia tu hapa.
Umekamatwa kwa kosa gani wewe Ibrahim?
Kosa la kuchangisha mchango.
Kuchangisha mchango ni kosa?
Mchango.
Wewe sema ukweli. Umekamatwa kwa kosa gani?
Nimekamatwa nikiwa nachangisha.
Utapeli.
Utapeli.
Unawatapeli watu. Sema unawachangisha mchango watu. Sema na umekamatwa kwa ajili ya utapeli.
Nimekamatwa kwa ajili ya utapeli.
Unatapeli nini?
Kwa natapeli mchango.
So mchango unawatapeli Waislamu kwamba una madrasa.
Kwa na watapeli Waislamu.
Ehe.
Na madrasa, kwamba na madrasa.
Wakati madrasa huna.
Wakati madrasa.
Msoma alifu mpaka mwisho.
Alif, B, T, T, J, H, H, D, D, L, D, Thin, Shin, Swad, Dad, W, W, I, H,
Anacheka.
Cheki mimi, cheki mimi.
P, K, Lam, Mim, Nun, Waw,
Mlezi wale tu anacheka.
Lam, Alif, Hamza.
Hizo hela ukitapeli unafanyia nini Ibrahim?
Ile ukishazipata.
Unafanyia?
Natumia tu
Na warembo. Toa Eh.
Hapana. Natumia tu chakula.
Chakula gani?
Chakula wapi?
Chakula na kodi ya nyumba.
Kodi ya nyumba.
Hawa tumewagusa. Sawa. Wakirudi kule watatugeuzia sisi ubao. Tutakuwa sisi wahuni mbele yao.
Hapana father.
Hawa waende Central, alafu sisi turuhusu zamana. Atakaye wadhamini hawa wakikimbia ndio tutadili naye sisi. Tunaende kituoni. Hawa watatoka swala.
Jamani, mtu akunipa wakunanizia dhamana sina jamani.
Anapatikana swala la viongozi wa CCM
Sio alikuwa naye kwenye bodaboda pale na yule nani Bahaya yule katibu wa CCM.
Vyote vyao.
Hivi sasa vya Google bahari.